Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV. Kama ambavyo unajua tuko kwenye maadhimisho ya 8/8 kwa mwaka 2020. Kumbuka yanafanyika kwenye viwanja vya Themi jijini Arusha, na leo tumetembelea banda la Poa Portable Power, sehemu pekee ambapo unaweza kupata nguvu ya sola. Kwa maana hiyo tutaenda kuzungumza na wahusika ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza kujiunga au unaweza kutumia vifaa kutoka Poa Portable Power. Mimi ni Steven Lamek, ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha, na moja kwa moja tukazungumza na mhusika ambaye tumekutana naye kwenye banda hili la Poa Portable Power. Habari yako?
Salama kabisa ndugu yangu, karibu sana.
Asante, jitambulishe kwa majina na kisha umwambie mtazamaji, lakini kwa yule ambaye pia yuko kwenye viwanja vya 8/8 kuhusiana na kampuni yenu ya Poa Portable Power.
Asante sana kwa majina, naitwa Joseph Zikali, mimi ni manager mwendeshaji wa Poa Portable Power. Poa Portable Power ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 2017 nchini Denmark. Ilianzishwa baada ya mwenye kampuni alivyotembelea Ghana kwenye maonyesho kama haya haya, akakuta kwamba kuna changamoto ya umeme salama kwa watu Afrika, bara la Afrika. Kwa hiyo alivyorudi nchini Denmark akatengeneza prototype ya kwanza ya betri, akaita hii kampuni Poa Portable Power. Ni Poa Portable Power kwa sababu ukiangalia hii product ni betri. Hii hapa ni betri imekamilika, ipo portable, unaweza ukaibeba, unaweza ukaitumia kufanya mambo tofauti tofauti, unaweza ukaitumia nyumbani, unaweza ukaitumia ofisini, unaweza ukaitumia hata nje tu ukatembea nayo ikakupa mwanga, ukachaji simu na vitu vingine kama hivyo vinavyotumia umeme. Kwa hiyo lengo kuu la kuanzisha hii kampuni lilikuwa la kuhakikisha kwamba kila familia, kila kaya ina uwezo wa kupata nishati salama, nishati ya umeme ya kuendesha maisha yao ya kawaida tu ya kila siku, au watu kujiongezea kipato. Maana kwa kutumia hii betri unaweza ukaanzisha biashara zako tofauti tofauti. Kwa mfano ukauza mwanga au ukafungua saluni yako au ukafungua biashara ya kuchaji simu na vitu kama hivyo. Tutaona tu baadaye pale watu wanatumia hii betri yetu kunyoa watu. Kwa hiyo unaweza ukaitumia nyumbani, lakini vile vile pia unaweza ukaitumia kwa kufanya biashara zako tofauti tofauti na ikakuingizia kipato.
Hebu sasa mwambie mtazamaji na yeyote yule ambaye amehudhuria kwenye viwanja vya 8/8 urahisi katika matumizi ya vifaa vyenu vya Poa Portable Power uko vipi?
Yeah, of course sisi hatuuzi betri tu peke yake, lakini tunamuuzia mteja kifurushi kamili. Maana yake kuna panel, kuna betri, kuna taa, kuna chaji ya simu na vitu vingine. Kwa hiyo anauziwa package nzima. Na vile vile tuna mafundi wetu. Kwa hiyo mteja yeye akishalipia anaweza akalipa cash ama akalipa kwa kulipia kwa awamu. Anapewa vifaa, anapewa na fundi, anafungiwa. Kwa hiyo ni rahisi.
Mnawezaje sasa kuwaamini watu, kwa sababu umesema watu wanaweza wakalipa kwa awamu. Sasa mnawezaje kumwamini mtu na kumpa kifaa chenu ili aweze kulipa kwa awamu awamu? Au kuna njia gani ambayo mnaitumia kuhakikisha kwamba hamuwezi kupoteza ile pesa ambayo mtamhudumia mteja pasipo kulipa pesa nzima?
Yeah, of course hii betri unavyoona hivi ni ndogo, lakini ni teknolojia ya hali ya juu sana. Hii betri mteja tukimpa malipo anafanya kila mwezi. Asipolipia hii betri itajizima tu yenyewe. Ile ni kwa ajili ya kumkumbusha tu kwamba tarehe yako ya kufanya malipo imefika. Kwa hiyo afanye malipo. Akishafanya malipo kwa sasa hivi kwa kutumia mtandao, akishafanya tu malipo, hii betri moja kwa moja itawaka, alafu ataendelea kufurahia huduma.
Okay, sawa. Kama ambavyo tumekuambia tuko maeneo ya 8/8 ambapo ndipo maadhimisho yanafanyika hapa mkoani Arusha katika viwanja vya Njiro, na leo tumefanikiwa kutembelea banda la Poa Portable Power kwa ajili ya kupata maelezo, lakini pia maelekezo kuhusiana na vifaa vyote ambavyo vinatokana na kampuni hiyo ya Poa Portable Power. Sasa kwenye maadhimisho haya ya 8/8 ni ofa gani ambayo mmekuja nayo?
Tuna ofa special kwa ajili ya wakulima. Tunasema kwamba mkulima anaweza kalipia cash, lakini cash sio hapo kwa hapo. Anaweza kalipa kwa ile bei ya cash ndani ya muda wa miezi mitatu. Vile vile hiyo hiyo bei ya cash tumeipunguza, tumetoa karibu 10%, alafu tukampa nafasi ya mkulima kulipa ndani ya miezi mitatu.
Kwa hiyo ni ofa inayoendelea kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa mwezi huu wa 8 ambao ni mwezi wa wakulima.
Kwa bei ya kawaida tofauti na maadhimisho huwa mnauza kwa bei gani?
Tunauza kwa 700,000. Hii betri ikiwa kifurushi kizima inauzwa 700,000, lakini kwa sasa hivi tumepunguza 60,000, kwa hiyo inakuwa 640,000. Lakini hiyo hiyo 640,000 anaweza kailipa ndani ya miezi mitatu. Tanguliza 220,000, alafu ingine anaimaliza ndani ya hiyo miezi miwili iliyobaki.
Kuna uwezekano wa mtu kununua kifaa kimoja tu kutoka kwenye kampuni yenu?
Kwa sasa hapana, haiwezekani. Lazima tumpe kifurushi kamili. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunawajali wateja wetu, tunampa warranty ya miaka 3. Hiyo yenyewe tu ni ishara tosha kwamba tunaamini bidhaa zetu. Warranty ya miaka 3. Kwa hiyo ndio maana tunampa hivi vitu vyote kutoka kwetu, maana hiyo warranty, yeah.
Kwa hiyo ikitokea mtu anahitaji kifaa kimoja, labda anataka betri tu ambayo umeshika mkononi, hawezi kupewa kwa sababu haitafanya kazi, au ni kwa sababu tu mmeamua muuze kwa njia ya vifurushi?
Tumeamua tuuze kwa njia ya vifurushi kwa sababu jinsi tulivyotengeneza hii product ni kwamba vitu vyote vinaingiliana. Kwa hiyo taa zenyewe zinaingiliana na betri, panel yenyewe inaingiliana na betri yetu, ni plug and play.
Kwa maana hiyo labda ukifunga taa kutoka kampuni nyingine haziwezi kufanya kazi.
Inaweza isifanye kazi au isikupe
Kile kitu ambacho nakihitaji.
kile kitu ambacho unakihitaji. Ndio.
Okay, tunakushukuru bwana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Ya mpenzi mtazamaji, tumekuambia leo tumezungukia banda la Poa Portable Power. Kumbuka haya ni maonyesho ya 88 kwa mwaka 2020 yakiwa yanafanyika katika viwanja vya Themi Njiro mkoani Arusha. Tuko hapa na miongoni mwa watu wanaopatikana kwenye banda hili, tutazungumza naye ili tuendelee kujua na kujifunza pia vitu vyote ambavyo unaweza kuvipata kwenye kampuni yao. Hebu tuambie technically vifaa vyenu vya Poa Portable Power vinawezaje kufanya kazi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa jina kwanza naitwa Mr. Emil Adolf Njau, ndio kiongozi katika upande wa technical.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa hii product yetu ya Poa Portable, hii ni moja kati ya product bora kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania.
Ndio.
Huu mtambo ukiuona ni mtambo mdogo na ni wa kisasa.
Ndio.
Unatumia beti aina ya lithium battery. Hizi beti ni beti ambazo ni ndogo, zinakuwa zina udogo mdogo, lakini zina capacity kubwa kuweza kuhifadhi chaji.
Ndio.
Sasa huu mtambo unapofanya kazi, hapa iko complete, iko na beti yake na kila kitu kimo ndani.
Ndio.
Huu mtambo una uwezo wa kuendesha simu smartphone 25
Kwa muda gani?
mpaka 30 ikazichaji ndani ya lisali moja.
Ndio.
Huu mtambo una uwezo wa kuendesha taa za sola watts 3 zikiwa pisi 10 ndani ya siku 3 mfululizo bila kuzizima, usiku mchana, usiku mchana. Huu mtambo una uwezo wa kuendesha taa za sola za watts 5 zikiwa pisi 6 mpaka 8 ndani ya siku 3 mfululizo bila kuzima. Huu mtambo unaweza ukaendesha mashine ya kunyolea. Huu mtambo unaweza ukatumika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano sehemu za umedesigniwa kwa ajili ya sehemu za mjini na vijijini. Sehemu za maofisini una uwezo wa kuchaji huu mtambo na ukautembea nao ukafanyia kitu chochote. Huu mtambo unaendesha TV unapouona hapa huu, unaendesha TV, unaendesha redio, unaendesha mashine ya kunyoa na vyote unaviendesha at the same time, mpaka na kompyuta unachaji at the same time. Huu mtambo unakuwa na package tofauti tofauti kulingana na matumizi yako. Unaweza ukapewa paneli ya watts 20, ukapewa paneli ya watts 40, au ukapewa paneli ya watts 60. Huu mtambo una teknolojia nyingine ambayo inaitwa BMS system. BMS system ni system ambayo iko huku ndani kwa ajili ya kuweza kufanya management ya beti. Huu mtambo una control kwenye kujaa kwa beti na kujichaji kwa beti. Tofauti na zile system nyingine unakuta beti ina uwezo wa kudrain mpaka mwisho, beti zinakufa, au ikaichaji beti mpaka juu na beti ikavimba. Sasa hii ina control, beti inapojaa inakata na beti inapotumika kiwango kile kinachotakiwa inakata ili kuweka usalama wa beti. Hii system ina uwezo wa kukaa na hii beti ina uwezo wa kukaa mpaka miaka 6 bila tatizo lolote. Warranty yetu ni muda wa miaka 3. Pia zile panel tunazokupatia sola zinakuwa zina panel za aina mbili. Panel ya kwanza ya sola inakuwa inaitwa polycrystalline, nyingine inaitwa monocrystalline. Sasa nini kinatokea? Nini tofauti ya hizi panel?
Ndio.
Panel ya polycrystalline ni panel ambayo ni very cheap. Yenyewe inakuwa ina tabia kuua seli taratibu taratibu. Inaweza nikakuonyesha zile seli. Ndugu mtangazaji, unaweza ukashika hiyo mtambo ukauona jinsi ulivyo.
Ndio.
Unaweza ukaona wepesi wake ulivyo.
Na uona unaweza kuweka hata mfukoni huu.
Mfukoni ukaondoka nao.
Kabisa kabisa.
Sasa tunapokupa tunakupa na hii paneli. Hii paneli ni paneli ya monocrystalline.
Sifa kubwa ya panel ya monocrystalline ni kwamba hizi unavyoona hivi viboksi hapa, hizi ni seli. Ni seli moja moja. Hizi paneli za monocrystalline zinaweza kukaa mpaka miaka 10 bila kuwa na hitilafu yoyote. Lakini unapotumia paneli za polycrystalline zina tabia moja ya kuua hivi viseli vidogo vidogo. Kwa hiyo hata uwezo wa kuchaji unapungua. Lakini sisi tunakupa hii paneli nzuri yenye uwezo mzuri, technically inafanya kazi vizuri na ina uwezo wa kukaa mpaka miaka 10 ikiwa inatoa ile ile service au ile ile power ndani ya miaka 10 bila tatizo lolote. Ndio.
Okay, sasa tuambie kwa mfano betri hii ukiichaji kabisa ikawa iko full, inaweza ka function kwa muda gani?
Ndio. Kwa matumizi ya kawaida kama unatumia manyumbani kwa ajili ya taa, labda na kuchaji simu na
Ndio.